Mtazamaji wa Injili ya Wokovu TV, na kama tulivyokujuza hapo awali kwamba tupo katika viwanja vya Mtongani vilivyopo hapa eneo la Mlandizi, ambapo ulifanyika mkutano mkubwa kabisa ulioandaliwa na timu ya Injili ya Wokovu TV, lakini pia kwa kushirikiana na Umoja wa Makanisa ndani ya mkoa wa Pwani. Tayari mkutano umemalizika siku hii ya leo, na pembeni yangu ninaye Mwalimu Gadiel Mfinanga ambaye ni mwalimu wa neno la uzima, naye amehudhuria katika mkutano huu. Tunataka kusikia mawili matatu kutoka kwake, namna ambavyo ameona umati huu wa watu ukiwa unatawanyika, lakini pia waliohudhuria kwenye mkutano huu. Mimi ni Emesto Eliudi, fuatana nasi. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana, amen sana mtu wa Mungu.
Naam, hongera sana.
Asante, asante sana.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Mlandizi kwa ajili ya mkutano huu. Binafsi kwako uliupokeaje taarifa za maandalizi na ulivyoona tukio halisi lenyewe? Una lipi la kusema kuhusiana hili?
Okay. Kwanza niseme Haroni mimi ni ukiachana na utumishi na nini, Haroni ni rafiki yangu. Na alinieleza kwa habari za mkutano huu wa Injili. Na kwanza niseme nilipokea kwa tofauti, kwa sababu unaweza ukagundua kwamba nyakati tulizokuwa nazo leo seminars tunazo nyingi sana, makongamano tunayo mengi sana, na ukipita hata kwenye hizo semina na makongamano mengi, habari za kuwaleta watu kwa Yesu zimekuwa hafifu, au niseme hamna kabisa. Tumeconcentrate sana kwenye kuwaambia watu vitu vya kiuchumi, umeona eh? Kwa hiyo kuna injili fulani inahubiriwa ambayo kiuhalisia haijajikita sana kwenye kuwaleta watu kwa Yesu. In which sio vibaya pia, it's something good, kwa sababu moja ya ajenda ya Kristo ni kulifanya kanisa liwe na utajiri, liwe vizuri. Lakini ajenda ya kuwaleta watu kwa Yesu ni kama imepungua.
Imepunguzwa na baadhi ya vitu ambavyo watu wanavifundisha makanisani.
No, sio kwa baadhi ya vitu, lakini imepungua kwa maana ya kwamba si watu wengi wenye mzigo wa kutoka nje na kuwatangazia watu habari za wokovu na kuwataka watu kuokoka waje kwa Yesu. Hiko ndo kitu kikubwa ambacho kimepungua. Kwa hiyo nikikutana na kijana ambaye ana uthubutu wa kutengeneza platform kama hii, and then akasimama akawaambia watu Yesu ni Bwana, ni kitu kingine. Kwa hiyo nimpongeze sana mtumishi wa Mungu Aaron Ulaya kwa ajili ya uthubutu huu mkubwa aliofanya wa kutoka nje kutangaza habari za Kristo Yesu wa msalaba. Nimepata mimi kwangu naita praise report au victory report, kwa sababu watu wameokoka, watu wamefunguliwa, waliokuwa chini ya vifungo vya giza, of course watu wamefunguliwa. Na ukiangalia hiyo tunaita ni Great Commission. Tunaita utume mkuu. Hiyo ndo Great Commission, kwamba enendeni mkawahubirie mataifa, mkawabatize. Ni utume mkuu. Kwa hiyo anachokifanya mtumishi wa Mungu kupitia maono ya Injili ya Wokovu TV, it's a great thing, ni kitu kikubwa sana.
Lakini kwa ulivyoona watu wameokolewa, kuna kasumba ya watu wanaokolewa lakini wengine wanarudi nyuma. Pengine hii inaweza kufanyiwa utaratibu upi kwa watu ambao wameokolewa na ili waendelee kukaa kwenye wokovu? Unahisi nini kifanyike endapo mwalimu anakuwa amemaliza mikutano kama hivi?
Of course mimi namtukuza Kristo. Mimi nimepata neema kuokoka long time kidogo. 2004 mimi ndo niliokoka. Nilimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha kwangu. Na miaka ile 2004, 2004 maana yake it's almost 20 years. Miaka 20 tayari imepita. 2004 kipindi kile tulikuwa tukiokoka, kuna vitu vilikuwa vinaitwa madarasa ya kukulia wokovu. Mnafundishwa wokovu ni nini. Kuna zile basic subject mnakuwa mnafundishwa masomo ya msingi. Kwa mfano wokovu ni nini? Mnafundishwa habari ya nguvu ya damu ya Yesu, mnafundishwa habari ya imani, mnafundishwa habari ya maombi, mnafundishwa habari ya jina la Yesu. Kwa hiyo watu wengi leo hii wana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu kama chorus, unajua eh? They doesn't know the real power within. Jina la Yesu, damu ya Yesu. Kwa hiyo kulikuwa kuna yale masomo ya msingi wa wokovu yalikuwa yanafundishwa. In which hata mimi nashauri mwalimu inabidi alitazama hili swala kwa katika jicho la tatu. Kwa wale ambao wamemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, wapate hayo madarasa ya kukulia wokovu. Na good thing ni kwamba mtumishi anafanya online services, umeona eh? Na takwimu zinaonyesha kwa Dar es Salaam ya kwetu Pwani, watu wengi wana own smartphone. Kwa hiyo it's very easy kwa sababu wamepewa zile kadi, wameandika namba zao, WhatsApp wao coordinated. Ifanyike session hata za live kupitia YouTube. Mwalimu kila siku ana vipindi. Kwa hiyo vinaweza vikafanyika madarasa ya wokovu instead labda kurudi tena Mlandizi kuja kufanya madarasa, inaweza ikawa ni issue, ni gharama nyingine, na mwalimu haishi hapa, umeona. Tunaweza tukafanya online classes, watu wakafundishwa zile masomo ya msingi ya kukulia wokovu.
Naam. Okay, asante sana. Lakini naomba nikuulize ile swali kwa kumalizia. Watumishi wa Mungu sasa hivi wamekuwa wengi sana na baadhi ya watu wanadiriki kusema kwamba kila mtu akijisikia anafungua kanisa, anafungua huduma. Pengine hii kwako wewe unaichukuliaje? Wanasema wengi wanageuka kuwa wapigaji. Kwa mtazamo wako unavyoona, Je, kuna wapigaji, kuna mtu anafungua huduma kwa ajili ya upigaji au kupata hela kama riziki, au wengine wanafungua huduma kwa kweli kufanya kazi ya Mungu kama wengine? Na je, wewe una ushauri gani kwa wananchi au jamii inayowatazama walimu wa neno la Mungu kwa njia nyingine ya hasi ambayo pengine si salama zaidi?
Ongezeko la watumishi wengi wa Mungu na ongezeko la ufunguzi wa makanisa mengi, unaweza ukawa kwenye picha mbili, in a negative or positive. Nikiangalia kwenye picha ya positive, kwa maana ya upande ulio salama, ulio mzuri, to me it's revival. Kama zamani vijana walikuwa hawataki kumhubiri Yesu, leo vijana wanasadiki kusimama kwenye platform wakamhubiri Kristo, Yesu wa msalaba. To me it's revival. Those days back ulikuwa ukija ukikutana na mhubiri hajasoma, yani ni mtu ambaye maisha yamemshinda ndo anakuja kuhubiri.
Ndio anaingia
But nowadays tumesoma. Mimi mwenyewe ninakaa hapa ninavyokuambia na bachelor ya education, kwa maana ni mwalimu kwa taaluma. Sasa hivi nafanya masters ya psychology. Na jumuiko wengi la watu wengi wanaomtumikia Mungu leo hii wameenda shule. Kwa hiyo kwangu mimi it's revival kuona kwamba watumishi tunakuwa wengi, injili inafika kwa wepesi. By the way bro, I can tell you, injili bado haijahubiriwa.
bado hajafika.
Yaani watu wanahisi kwamba watumishi wako wengi, injili bado haijahubiriwa. Watu wanaona injili imekuwa nyingi, watumishi ni wengi, kwa sababu tuko hapa Dar, tumeshikamana. Mzee, mimi napigaga injili za mikoani bro. Unafika mahali mtu anakuambia injili tulisikia 2005.
Hajawahi kwa muda wote mpaka sasa.
Hajawahi kusikia injili kwa muda wote. Sisi tunaona kwamba watumishi ni wengi, injili inahubiriwa sana kwa sababu tuko mjini mjini na tumekusanyana, tumeshikana hapa sehemu moja, hatutoki, umeona?
Kwa sababu tupo mjini mjini huku. Tumeshikana sehemu moja tu, hatutoki.
Lakini I can tell you bro, tusiende mikoa ya mbali sana, labda Mwanza, Mbeya, twende tu hapo Tanga blaza. Kuna vijiji ukiingia gospel wameimiss for so long period of time. Kwa hiyo my first perspective, ongezeko la watumishi, ongezeko la makanisa, kwangu mimi it's revival.
Ni safi kabisa.
Naweza nikaichukulia in a positive way. Lakini upande wa pili ni kweli wanasema kwenye msafara
Wa mamba kenge wamo.
wa mamba kenge nao wamo. Kwa hiyo kuna watu wanapitia huo upepo, lakini trust me, muda utafika ambapo mafuta na maji vitatengana, kila kitu kitajulikana.
Kila kitu kitajulikana.
Mtu mmoja alinifuata, nizungumze hii kwa ajili ya mtu mmoja. Akaniambia, mwanangu unahubiri na nini, kuna namna ambavyo probably labda unapiga parefu sana. Nikamwambia bro, mimi nimeanza kuhubiri, nimeokoka 2004, nimeanza kuhubiri 2006. 2 years 2006.
Baada ya wokovu ukaanza kuhubiri.
Baada ya wokovu nikaanza kuhubiri 2006. Baada ya wokovu ndo nilianza kuhubiri. Brother, mimi kuja kujua kwamba mtu anaweza akakupa sadaka baada ya kuhubiri ni 2019.
Muda mbali sana.
Mbali sana. Kwa hiyo nimehubiri 2026 until 2019.
Ndio unapata
Ndo nakuja kugundua miaka 13 baadaye ndo nakuja kujua kumbe unaweza ukahubiri, unaweza ukamwombea afu mtu akakubariki, akakwambia mtumishi, sadaka yangu. Miaka 13 baadaye. Maana yake miaka 13 nilikuwa nahubiri just passion. Watu waokolewe, watu wamjue Kristo, watu wafunguliwe.
wito
Wito, umeona? So tumekuwa tuko wengi na watu wanazidi kuongezeka. And I'm telling you, unanisikiliza mahali popote, wewe bado hujaona. Watakuja wengi sana, lakini muda utafika kitatengwa nini ni maji, nini ni mafuta. Kama Yesu tu atakapotenga kondoo na mbuzi, ndivyo ambavyo wakati utafika mtumishi wa Mungu kweli atafahamika na ambaye wa Mungu kweli, ambaye sio wa Mungu kweli atafahamika. Kwa kumaliza hilo swali lako, kuna mtu anaitwa Gamalieli. Baada ya Yesu kuondoka, kuna uamsho ulitokea mkubwa, kwa sababu kitendo cha mtume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kinaeleza ambavyo Roho wa Mungu alishuka na kanisa likawa revival, likaanza kuhubiri. Wakina Petro, wakina Yohana na mitume wengine wakaanza kupiga kazi kubwa sana. Unajua kilichotokea ni nini? Watu wakaanza kulalamika, Bwana wamekuja wanahubiri habari za Yesu, wanahubiri habari za Yesu. Kuna mwamba kwenye Biblia anaitwa Gamalieli, akamwambia sikilizeni, walikuja wengi kama hawa,
kama hawa wengi.
tutawaona wengi. Ila Gamalieli akamwambia tuwape muda, kila kitu kinajulikana.
Kila kitu kitajulikana.
Kwa hiyo hata ananisikiliza unalalamika watumishi ni wengi, makanisa ni mengi, tupeni muda. Baada ya muda fulani makapi yatajulikana ni yapi.
Kila kitu kitajulikana. Unawaambia nini hawa watu wenye hisia hizo la kuwashauri? Je, waendelee kuwafuata watumishi kusikiliza maneno au watafute namna gani ya kuchagua yupi amsikilize yupi amwache?
Mimi niseme, juzi nilikuwa nafundisha issue za Roho Mtakatifu. The good thing ni kwamba tuko kwenye kipindi ambacho Roho wa Mungu hakai kwa mtu mmoja. If you are real born again, kama kweli umeokoka, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, Roho wa Mungu yuko ndani yako. Paulo anasemaje? Zijaribuni roho.
Mpaka wewe unaingizwa mkenge, means wewe mwenyewe hauko sawa, hauko imara.
Hauko imara.
Mimi leo hii hapa nilipofika, mafundisho niliojifunza, mwendo ambao nimeenda ndani ya wokovu, hakuna mtu akuniingiza mkenge.
Tambua, ushaelewa.
Tambua, najielewa. Ndivyo ambavyo hata anayetusikiliza kule popote alipo anatakiwa kujua kwamba jaribu roho kabla hujasikiliza mahubiri ya mtu, kabla hujaamua kumfuata mtu, jaribu roho yake. Jaribu, je, anachohubiri ndio kile kilichoandikwa ndani ya Biblia? Alafu jambo la pili, fungueni Biblia zenu zisomeni.
Wameziweka kama pambo
Usisomewe Biblia. Usisomewe Biblia, fungua Biblia, soma wewe mwenyewe. Dig inside, angalia, jiridhishe. The big problem leo hii watu wanataka mahubiri fulani vi nice speech ya faraja, ya kutia moyo, in which is katai, it's a part and parcel of Bible, ni sehemu ya Biblia.
ya faraja.
Lakini mimi nisiishie tu kukwambia Yesu atakuokoa, Yesu atafanya nini. Go through. Biblia inasema kuna watu wanaitwa Waberoya, walikuwa ni watu walikuwa wakiyachunguza maandiko. Yaani kwamba walikuwa wanahubiriwa, baada ya kuhubiriwa they go home. Lakini nowadays unamhubiria mtu anaenda nyumbani, Biblia anaishika Jumapili tu Jumapili. Yaani kuna mtu leo ndo amefuta Biblia yake kaenda kanisani, akirudisha ataiweka, ataifuta Jumapili ijayo.
Jumapili ijayo. Na zaidi pengine hata sichukue Biblia akaondoka na simu yake tu.
Na simu ya mkononi, ambayo sasa simu ya mkononi ni balaa, kwa sababu unajua maisha yanaendelea sana. Uko busy unasoma simu, unaona ka message kanaingia, mimi na wewe sasa basi ibada imeharibika.
Message anaingia. Umeisha.
Tunajua unalia umezama uweponi, kumbe umeachwa.
Umepigwa tukio. Asante sana mtumishi.
Thank you so much.
Naam, hii ni Injili ya Wokovu TV na nilikuwa naye ni Gadiel Mfinanga, amezungumza mawili matatu kuhusiana na watumishi mbalimbali ambao wanaibuka katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Mesto Eliudi na ndivyo tunaaga hapa katika viwanja vya Mtongani vilivyopo Mlandizi. Asante sana kwa kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Injili ya Wokovu TV.